Jafari? Hapana, hapana, ni kueleza ukweli ndugu yangu, ni kueleza. Asome Luka, soma Luka 16, sijui kama ni kweli, 16, mlango wa 16 mstari wa 14 hadi wa 16. Endelea.
Anasema tusome Luka 16 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Inasema, basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha waliyasikia hayo yote wakamdhihaki. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Haya, namwambia tena asome Yohana hiyo 15 mstari wa 28 hadi wa 29. Tumsikie Yesu anavyosema mwenyewe.
Sasa kabla ya kusoma, ndugu yangu
Ndio.
nasema hivi, umetoa mistari mingi tena mizuri.
Nitauliza swali mzee. Nitauliza.
Subiri kidogo. Na umeeleza kwamba Mungu ni mmoja na Yesu sio Mungu. Umeona bwana? Bali ametumwa na Mungu.
Naam.
Sasa wewe swali lako hasa swali gani?
Naomba asome kwanza, hapo nitauliza swali.
Soma.
Some ngapi bwana?
Yohana 15 hiyo hiyo mstari wa 28 hadi wa 29. Tumsikilize Yesu atakavyosema mwenyewe kwa kinywa chake.
Yohana 15 mstari wa
28 hadi wa 29.
Yohana 15 mstari wa 28 mpaka 29 hakuna. Mwisho ni Yohana 15 mstari wa 27. Hakuna mstari wa 28 wala 29. Hii hapa Biblia.
Aya, mpe aulize swali lake.
Basi lakini kwenye Biblia niliochambua huko niliona kabisa, lakini bahati mbaya imeshatokea hivyo.
Aya. Auliza swali lako.
Sawa.
Swali lako.
Swali ni kwamba Biblia inasema kwamba vitu vyote ni halali, maana dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Sawa?
Mike weka mbali, mike weka mbali.
Na haya, najua tena mimi ni Masai.
Aya. Wewe piga taki Masai vile vile.
Ashe. Sawa, inasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Vitu vyote ni halali. Sawa, sasa nauliza swali. Waislamu hawalagi nguruwe, kwa nini wasile wakati vitu vyote ni halali na ni mali ya Mungu? Ina maana nguruwe ni mali ya shetani au ni ya nani?
Aya. Sallallahu ala Muhammad. Ndugu yetu anasema vitu vyote ni halali, ni mali ya Bwana Mungu wako. Sasa vipi nyinyi Waislamu hamtaki kula nguruwe? Mazinge. Mazinge msaidie hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu anasema vitu vyote ni halali. Kwa nini Waislamu hatuli nguruwe? Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe ni watu. Hatuli nguruwe kwa sababu nguruwe walikuwa watu wa zamani, Mungu akawalani, na ndiyo maana nguruwe wa kike hupata siku zake kawaida. Ndiyo maana hatuli nguruwe, kwa sababu nguruwe mwanamke hujaaliwa kupata siku zake za kawaida. Kwa hiyo hatuli nguruwe kwa sababu walikuwa ni binadamu, Mwenyezi Mungu akawalani. 5:60 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 5 aya ya 60. Kwa wale wanaoandika maandiko matakatifu nasema bado billahi minashaitani rajim.
60 Qur'ani
5:60 Qur'an
inasemaje?
inasema, sema Je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu?
Fanya haraka, sema. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema akwambieni mtu mwenye malipo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewalani
Unaona, ni wale ambao Mwenyezi Mungu kwanza aliwalani,
na kuwakasirikia
Baada ya kuwalani akawakasirikia,
na kufanya wengine
na kuwafanya
kuwa nyani
wengine wakawa nyani na wengine nguruwe.
na nguruwe, wakamwabudu.
Basi kwa hiyo nyani alikuwa ni binadamu na nguruwe alikuwa ni binadamu. Kwa hiyo hatuli wale kwa sababu walikuwa ni watu. Inawezekana nyi wa Kristo mnakula nguruwe mkawa mnakula bibi zenu wa zamani. Hatuli sisi kwa sababu ni watu, na Biblia inakubali. 11:7 Walawi
Walawi 11 mstari wa 7 inasema, kwa wale wanaoandika, na nguruwe,
11:7 inasemaje? Nyinyi wote, nyie wote mnayekula nguruwe sikilizeni, rudia tena.
na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, kwa sababu nguruwe yeye anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
ana miguu iliyopasuka kati,
lakini hacheui,
na nguruwe kwa sababu hacheui,
yeye ni najisi kwenu.
Mungu anasema yeye ni najisi kwenu. Kwa sababu gani?
Msiile nyama yao,
Kwanza, msile nyama yao,
wala msiguse mizoga yao,
msiguse mizoga yao. Ni kina nani?
hao ni najisi kwenu.
Mpe maiki.
Asante sana.
Hebu subiri,
Haya.
subiri kwanza. Biblia inasema watu wasile nini?
Nguruwe
Kwa sababu ni nini?
ni najisi.
Kwa hiyo wanayekula nguruwe wote ni kina nani?
Wakristo
Subiri, sikiliza swali.
aya
Kwa hiyo wala nguruwe wote wanakuwa nini?
najisi.
Kwa hiyo ukila nguruwe unakuwa nini?
Najisi.
Ndio maana Waislamu wao hawali nguruwe.
Aya, katika usinizuilie basi niseme.
Subiri, wao hawali nguruwe. Haya sema.
Katika Biblia nyingine tunayosoma unaambiwa kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachotoka moyoni, sio kile kinachoingia.
Haya lete hayo maneno.
Sijakariri vizuri, ningeweza kutoa andiko hapa, lakini yapo katika Biblia.
Subiri. Hebu subiri. Haya lete. Mungu anasema ni najisi kile kinachoingia, sio kinachotoka.
Ehe.
Haya lete andiko hilo.
Bahati mbaya rafiki umepata? Unaweza ukajua.
Litoke wapi?
Nashukuru Jafari anasema atanisaidia.
Anasema hivi,
Akinisaidia kutafuta utasikia. Anasema kwamba kimtiacho mtu unajisi ni kile kinachoingia, ni kile kinachotoka moyoni, sio kinachoingia.
hebu mpe huyo Jafari. Jafari, Timotheo wa kwanza 3:7
Naam, naam, naam. Timotheo wa kwanza 3:7.
au Timotheo wa pili 3:7.
Timotheo wa kwanza 3:7 au Timotheo wa pili 3:7.
Ni wa pili 3:7. We ng'ombe wote hao wanatoka nguruwe, si wa kazi gani? Si tunaweza kula binadamu? Nyinyi ndio na mla nguruwe yoyote hana aibu, kwa sababu nguruwe hana haya, na wala nguruwe wote. Ndio maana hata barabarani ukimwona mtu anakula nguruwe, hata nguo anazovaa ni za aibu, kwa sababu nguruwe hana aibu. Timotheo wa pili 3:7
Timotheo wa pili 3:7.
inasemaje?
3:7 Timotheo wa pili inasema, mkajifunze siku zote ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi.
Inasemaje? Sawa.
Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Ndio. Ndio. Bas, unaona? Anasema kuna watu zamani walipingana na Musa, ndivyo hivyo mpaka sasa watu wanapingana na Musa. Musa akaambiwa asile nguruwe, lakini kuna watu mpaka sasa wanakula nguruwe. Kwa hiyo watu wanapingana na nani? Na Musa. Lakini Qur'ani imekataza watu wasile nguruwe. Sasa jamani, ng'ombe wote, mbuzi, kondoo, kwenda kufata mnyama ambaye kwanza akizaa Watoto wake anakula. Pili, nguruwe ana mshipa mmoja. Tatu, nguruwe hachinjwi, nguruwe anapigwa rungu, anapigwa shoka, anakufa. Tatu au nne, nguruwe hachunwi, hana ngozi, anachomwa moto. Kwa hiyo Waislamu hawezi kula kitu ambacho hakukichinjwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nguruwe ni haramu, nguruwe ni haramu. Na wote wanayekula nguruwe wana uchu, na Mungu ameshawaambia wanakwenda motoni. 66:17 Isaya.
Isaya 66 mstari wa 17. 66:17 Isaya inasema
Fanya haraka Jafari.
sawa sawa. 66 mstari wa 17 Isaya inasema, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe.
Ndiyo, sawa kabisa. Rudia tena. Unasoma kitabu gani?
Isaya 66 mstari wa 17.
Ndiyo, ni kitabu gani? Qur'ani, Biblia?
Biblia umesema
Biblia inasema wakila nyama ya nini?
ya nguruwe
Endelea.
na machukizo
Unaona na nini?
na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
Endelea. Unaona, wala nguruwe wote Mungu anasema watakoma. Wache wale tu, lakini iko siku watakoma. Kwa hiyo ndani huko, kwa hiyo huko nje mnayekula nguruwe kuleni tu, lakini iko siku mtakoma. Na ndio maana juzi hapa kuna mtu mmoja anasema kwa kuwakufurisha watu nguruwe wameipa majina karibu 7. Ukisikia kitimoto nguruwe, mbuzi Katoliki nguruwe, white pepper nguruwe, majina mengi. Mpe maiki.
Asante. Mimi kwa kweli nakubali kwa shingo upande, japokuwa Biblia imeelezea, lakini shingo upande kidogo. Mimi ni Masai, sio rahisi kukubali. Namalizia kwa kusema kuna marafiki zangu niliongea nao ni Waislamu wa kule nyumbani, tukajadili mambo haya ya kidini. Akasema Waislamu wamemharamisha nguruwe kwa sababu alikuwa amemfukua Mtume Muhammad baada ya kufariki, wakamwamrisha. Ndio maana Muislamu akifariki wanamzika na kumwekea mwanandani. Sasa ni kweli si kweli?
Haya, mpe huyo sasa. Si umesikia uongo? Umesikia uongo. Haya, tuonyeshe hilo andiko kwenye Biblia na Qur'ani kwamba Waislamu hawali nguruwe kwa sababu alimtafuna Mtume Muhammad. Lete andiko. Mpe maiki.
Sasa hapa mnaniweza aya.
Hebu sikiliza kwanza. Subiri kwanza. Lete hilo andiko linalosema hivi. Kuna watu wana kalamu nje wanataka kuandika kwamba nguruwe alimtafuna Mtume Muhammad. Jafari
Ni
Naam.
11:7 Walawi.
Walawi 11 mstari wa 7. 11 mstari wa 7 kwa wale wanaandika Walawi inasema, na nguruwe. Samani kidogo mwalimu. 11:7 Walawi inasema, na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao.
Ndiyo. Mpe maiki. Kitabu gani anasoma hicho?
Biblia. Ni Biblia
Biblia. Hapo anaambiwa nani?
wa Kristo.
Kwenye kitabu gani hicho?
Kitabu cha Biblia.
Ala. Kwa hiyo Biblia inakataza watu wasile nini?
Nguruwe.
Nguruwe. Sawa sawa.
Sawa.
Haya, na nyinyi mnakatazwa msile nguruwe. Nguruwe kwenu alimtafuna nani?
Hakumtafuna mtu.
Ala. Kwa hiyo wewe ni mnafiki na muongo.
Wala sio hivyo, nimesikia tetezi watu wakisema.
Subiri kwanza, subiri, chukua maiki, chukua maiki Jafari. Wewe ni mnafiki kwa sababu aliyokatazwa kula nguruwe ni Musa. Muhammad hajazaliwa. Muhammad anakuja, Musa kishakatazwa asile nguruwe. Kwa hiyo Waislamu hawali nguruwe kwa sababu sheria ya Musa imesema. Sio kana kwamba Muhammad kazikwa akatafuna nguruwe. Kwanza Maka Madina alipozikwa Mtume, nguruwe wapo?
Si maneno ya uongo. Maka kuna nguruwe? Maneno ya uongo. Nguruwe wanafuga wazungu na mazungu ndio makafiri. Maka hakuna makafiri. Kule Maka kuna mitende na kuna Qur'ani. Nguruwe huwezi kupata Maka na Madina. Huyo kafiri mwenyewe Maka haingii, ataingia nguruwe? Yaani wewe ukiwa kafiri Maka huingii. Jamani, ataingia nguruwe? Haiwezekani. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Kimasai tu. Hayo ni maneno ya kwako ya Kimasai. Na wewe wala sio Mmasai. Hebu mpe maiki. Wewe ni Mmasai?
Aratu kulo Ormaasai kayieu pairo enkutuk ormaasai, unataka niongee Kimasai tuelewane?
Haya, mpe maiki sasa. Umesema wewe dhehebu gani?
Mlutheri.
Haya, tusaidie hilo andiko kwenye Biblia. Yesu anasema muwe Walutheri.
Hakuna.
Takbir. Haya, chukua maiki. Si ndio nikwambia wewe mnafiki? Dini huna, unakuja kusema Muhammad aliliwa na nguruwe wakati wewe dini huna. Kwanza tafuta dini, alafu ndio ujue Muhammad ni nani kwako. Tafuta dini. Nyinyi wa Kristo mnamchukia Muhammad kwa sababu alikuwa Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mngemkubali. Tatizo kilichomponza mtume wetu ni Mwarabu. Lakini kwa kuwa nyinyi mna itikadi za kizungu, mwende chooni kizungu, mtumie toilet paper kizungu, mle kwa vijiko, mvae makoti, basi. Lakini huyu mnayemkataa mtume ndio alioleta ustaarabu duniani. Ukienda chooni utumie maji, ukitumia toilet paper choo hakitoki. Sasa kwa bahati mbaya mlizokuwa nazo kwa kumkataa Muhammad, mnatumia toilet paper, choo hakitoki mwilini mwenu, alafu mnapiga na perfume, likikutana na jua balaa balaa. Mnamkataa mtume bure tu, bure tu. 3:5 Qur'ani, nimalize. 3:5 Qur'ani
3:5 Qur'ani inasema,
au 5:3 Qur'ani, soma.
itakuwa ni 5:3. 5:3 Qur'ani kwa wale wanaoandika.
Sikiliza Qur'ani hiyo. Nguruwe hajamla Muhammad.
Kitabu kisichokuwa na shaka yoyote.
Kwa subiri kwanza wewe.
Mwenyezi Mungu anasema,
Kwanza alipozikwa Muhammad nguruwe anaweza kufika? Eti jamani, afike wapi? Afike wapi? Huyo padri alipozikwa Muhammad afike, atafika nguruwe? Soma.
mmeharamishiwa nyamafu
Kwanza hiyo mmeharamishiwa nyamafu na damu.
na damu
Subiri, damu maana yake kisusio haramu. Wachaga ndio kazi yao, wanapenda. Unasikia kisusio, aisee, nipe kisusio aisee, haramu. Na nini?
na nyama ya nguruwe.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anawakataza Waislamu wasile nyama ya nini?
Ya nguruwe.
Kwa hiyo Waislamu wamekatazwa na Mungu wasile nyama ya nguruwe.
Sawa.
Subiri. Na ndio maana Biblia nzima hakuna sehemu Bwana Yesu alivyokuja akala nyama ya nguruwe, isipokuwa Yesu alikula nini? Jafari 24:31, Luka
Naam. Luka 24:31.
36.
Luka 24:36. Ndugu yangu sikiliza, Yesu alikula nini na wewe ukale.
Sikiliza Yesu alikula nini na Waislamu ndio wanachokula.
Luka 24:36. Tatizo walimu sijua wafundishi au inakuwaje? 4:36 inasema, na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Inasemaje? Umeona wanafunzi walipokuwa wakisema habari hiyo,
yeye mwenyewe alisimama katikati yao
Yesu akaja akatokea katikati yao, akawaambia
akawaambia, amani iwe kwenu.
umeona? Kumbe Yesu amesema amani iwe kwenu. Waislamu tunasema assalamu alaikum. Yesu hajasema Bwana asifiwe. Ukisema Bwana asifiwe, umechukua tiketi ya kwenda motoni. Amani iwe kwenu, assalamu alaikum, peace be upon you, au shalom alaikum. Endelea.
Wakashtuka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Wakashtuka, wakasemaje? Ndiyo,
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Ndiyo.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Sawa.
Nishikeni, shikeni muone.
Subiri, unaona? Wale mnaosema Yesu ni Mungu, Yesu mwenyewe anasema nishikeni, niangalieni mikono yangu. Sasa wewe ukiwa na Mungu tena na mkono, tena Yesu anasema nishikeni, shikeni. Ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni. Endelea.
Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Ndiyo.
Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Subiri, unaona? Yesu anawauliza wanafunzi, jamani, mimi na njaa, mna chakula chochote hapa? Yaani Mungu wa Wakristo ana njaa, anaomba chakula. Anawauliza nyie, jamani, mna chakula chochote hapa? Yaani Yesu anawauliza wanafunzi. Endelea.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Wakampa. Unaona, Yesu akapewa kipande cha samaki cha kuokwa. Akafanyeje?
akakitwaa akala mbele yao.
Akakitwaa. Mpe maiki. Biblia inatuambia Yesu alikula nini?
Samaki, kipande cha samaki.
Subiri kwanza.
Aya.
Na Waislamu wanakula nini?
Nakula nini nyie? Nakula nini?
Waislamu samaki wanakula hawali?
Mimi sijui.
Wanakula.
Ah, sawa.
Wanakula. Kwa hiyo Biblia inafundisha Bwana Yesu kala nini?
Kipande cha samaki.
Kwa hiyo Wakristo wote duniani wanatakiwa wale nini?
Samaki.
Wasile nini?
Nguruwe.
Takbir. Salamu alaikum.
Sawa, kwa kumalizia habari ya nguruwe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na jazakumullah. Lakini Wamasai hawali samaki bana.
Tunakula, tumeendelea siku hizi.
Mmeanza kula siku hizi
Wameendelea, anasema
Na soda mnakunywa. Sasa hivi kinakula. Haya. Yuko mwingine huyo huyo.
yuko huyu na wengine pia.
Namalizia swali la mwisho kabisa. Jafari utasoma.
Hebu subiri. Hebu mmoja mmoja kwanza, pumzika kidogo, utarudi. Mpe na huyo wa pili naye. Utarudi, usiondoke ndugu yangu. Sogea na huyo wa pili hapo. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Adam Juma. Adam Juma, Muislamu.
Dini yako? Mpe huyo wa kwanza.
Si hapa ndani.
Amalizia swali lako la pili.
Asante sana, asante sana. Kwa kumalizia swali langu la mwisho kabisa, asome Yohana mlango wa 4 mstari wa 13 hadi wa 16.
Soma Yohana 4 mlango wa 13.
Yohana 4:13 mpaka 16 umesema eh?
Soma.
4:13 mpaka 16 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakin yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa.
Asante sana. Sasa anauliza swali. Jana kuna mahali imesomwa hapa, ikasemwa kwamba Wakristo hawaingii katika uzima wa milele, hawaingii, watakaoingia ni makahaba. Sasa ningependa zaidi kama itarudiwa hiyo sehemu iliyosomwa na Jafari jana inayosema kwamba hatuingii katika uzima wa milele sisi Wakristo. Maana nasikia Yesu anamwambia huyo mwanamke Msamaria, atakayekunywa maji nitakayompa mimi hataona kiu tena, hataona kiu tena.
Haya, nitarudia, ilikuwa ni Mathayo 21:31.
Hebu subiri. Kishamaliza andiko.
Ndiyo kamaliza akanipa
Haya, hebu mwachie mic. Maji gani hayo?
maji. Maji gani haya huko yaliyo hai?
Maana Yesu
Ni maji ya uzima.
yanaitwaje sasa? Maana Yesu kashindwa kumpa maji yule mwanamke mpaka awepo na mmewe karibu.
Sasa maji gani?
Sasa mimi siwezi kutafsiri tena ni maji gani. Mimi najua ni maji.
Subiri kwanza. Yule mama kamwomba maji yule Yesu kwamba hayo maji ya uzima mimi nayataka. Sasa kamwambia ili nikupe haya maji, kamuite mmeo. Maji gani?
Maji, maji gani? Nanichanganya hapa mzee. Maji gani? Si maji.
Subiri, subiri. Mimi sikuchanganyi, wewe sio uji. Umeona, wewe ndio umetoa andiko. Yule mama katangaziwa tenda ya maji, akaomba maji Yesu, mama akamnyima. Yesu akamwambia mimi nina maji, tena maji yangu ni ya uzima, ukinywa hayo wewe basi. Akamwambia nipe hayo maji. Akaambia ili nikupe haya maji, kwanza na mmeo awepo karibu. Maji gani?
Maji gani?
Nimekwisha sema ya kwamba ni maji ya uzima.
Maji gani sasa? Hebu subiri, hebu subiri kidogo, hebu subiri, subiri.
Sasa kwa kuwa hapa mnaelimisha, aya,
Uhai, uzima sio uzima.
uhai ni uzima
Kwa hiyo ukisikia maji ya uhai, maana yake maji ya nini?
ya uzima.
Kwa hiyo maji aliyokuwa anamwambia maji ya Bakhresa.
Eh?
Sijakuita na kuuliza hivi, kama uhai ni uzima, kuna maji yanaitwa maji ya uhai. Je, Yesu alikuwa anataka kumpa maji ya Bakhresa? Abdulaziz, msaidie ndugu yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masai, maiki unayo eh?
We.
Sawa kabisa. Mwalimu aliyefundisha jana hakutumia kichwa chake, bali alitoa maandiko matakatifu katika Biblia.
Naomba irudiwe.
Arudie, mpe maiki msomaji. Jafari 21:31 Mathayo.
Naam. Mathayo 21:31 inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Tulia. Yesu anaulizwa katika hao wawili ni yupi amefanya matendo ya babaye? Endelea.
Akamwendea nani aliyofanya mapenzi, wakamwambia ni yule wa pili.
Aha. Endelea.
Basi Yesu akawaambia,
Sasa Yesu ndo anajibu, anawaambia, anawaambiaje?
amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Mpe maiki Masai.
Hey, sasa Yesu
Tulia kwanza. Masai, ngoja kwanza.
aya
Bwana Yesu anasema watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia ufalme wa nini?
wa mbinguni ni Yesu.
Aliyesema maneno hayo nani? Yesu akisema anasema kweli, anaongopa.
Anasema kweli.
Kwa hivyo kahaba na watoza ushuru